Nikashtuka sana, nikashtuka mno. Nikajiuliza, hivi hizi picha zangu kubwa mbili hapa sebuleni, huyu binti alipoziona hakusema chochote kwa mke wangu? Mke wangu kwa mshangao akauliza, he, mnafahamiana? Nikajiuliza, mke wangu anauliza kweli au ananitega? Nikawa sina cha kujibu. Wandema naye akabaki kimya. Nikamwambia mke wangu, ya, namfahamu, lakini tutaongea vizuri chumbani. Mke wangu akasema okay. Basi nikazugazuga pale, Wandema akaenda zake jikoni. Mke wangu akapeleka begi langu chumbani. Haraka nikatoa simu, nikamtumia message Ana, nikamwambia naomba namba ya simu ya Wandema haraka sana, ameletwa kama msichana wa kazi mpya hapa nyumbani kwangu na amenitaja jina kama anayenijua. Nikaituma ile message kwa Ana, nikajiambia hapa nikiipata namba yake ya simu itakuwa safi, ili nimuulize kama ameshaongea chochote na mke wangu kuhusu mimi, nisije nikajieleza halafu maelezo yetu yakatofautiana. Kweli baada ya sekunde chache ikaingia message kwenye simu yangu kutoka kwa Ana. Ilikuwa ni message yenye namba ya Wandema. Halafu Ana akaandika maneno yanayosomeka, Mungu wangu, kuwa makini, hilo ni balaa. Haraka nikaisave ile namba ya Wandema, nikaiandika dada, kisha nikamtumia message Wandema kumuuliza, umezungumza chochote na mke wangu kuhusu Ana au ulipokuwa unafanya kazi mwanzo kabla ya kuja hapa? Nilipoituma ile message nikawa nasubiri majibu. Wakati naendelea kusubiri majibu kutoka kwa Wandema, mke wangu akatoka chumbani akaniambia, si uje huku chumbani angalau ujimwagie kidogo na ubadilishe nguo kupunguza uchovu. Bila kujibu chochote, nikainuka nikapiga hatua nikaelekea chumbani. Nikaingia nikaoga, nikabadilisha nguo, nikawa nipo mimi na mke wangu mule chumbani. Mke wangu akaniuliza, huyu binti mmejuana vipi? Nikamuuliza, kwani wewe nani kakuletea huyu binti? Mke wangu akanijibu, kwa nini? Mbona kama unanitisha? Hebu nieleze wewe umemjuaje? Sababu aliyeniletea kasema kamtoa kijijini kwao Dodoma huko. Sasa nashangaa mnajuana. Nikafikiria cha kujibu nikawa sina, sababu bado sijajua kama swali la mke wangu ni swali kweli au ni mtego. Nikiangalia simu yangu hakuna message yoyote iliyojibiwa na Wandema. Nikaona ngoja nitumie akili ya vita, sababu tayari imeshakuwa balaa. Nikamwambia mke wangu, huyu binti kiukweli kuna sehemu nimemuona, lakini sikumbuki ni wapi. Yaani tangu muda ule najaribu kuvuta kumbukumbu kuwa nimemuona wapi, lakini sikumbuki. Mke wangu kwa mshangao akaniuliza, hukumbuki? Kakuita kabisa na jina Uncle Jeff. Nikamwambia nimemsikia na ndiyo maana mpaka sasa bado natafakari. Mke wangu akasema, haya, twende sebuleni tukale, halafu tukiwa mezani utamuuliza mlishawahi kuonana wapi. Nikamwambia sawa. Mke wangu akapiga hatua kuelekea sebuleni. Basi na mimi kinyonge nikawa napiga hatua kuelekea sebuleni, huku nikijiambia leo sidhani kama itapita salama. Basi tukafika sebuleni, tukakaa mezani kwa ajili ya chakula. Mke wangu akamuita Wandema, akamwambia njoo tule chakula pamoja. Wandema alipofika akakaa pamoja nasi mezani. Alipokaa tu, mke wangu akamwambia Wandema, eti Uncle Jeff hakumbuki alishawahi kukuona wapi. Wandema akainua macho yake na kuniangalia usoni, kisha akamwangalia mke wangu, halafu akaniuliza, Uncle Jeff, kweli hukumbuki uliwahi kuniona wapi?